Nampenda Mungu na bado nitaendelea kumwamini Mungu na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Casto. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea, ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele.
Na kuna mtu umemtaja ambaye alikuwa karibu na amemsaidia mwanao Joeli. Joeli ni nani kwa Peter, kwa mwanao na kwako?
Joeli ni sisi kwanza. Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka alikuwa anapenda nyimbo za Joeli na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Patrick aloenda kwenye tamasha la Joeli ndo siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli. Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joeli walikuwa marafiki sana, na hata Joeli akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joeli kwa nafasi fulani alisaidia.
Okay.
Mnahusishwa kwamba mnatoka kimapenzi. Kuna ukweli wote na Joel?
Unasema
Kuna tetesi kwamba unahusishwa kutoka naye kimapenzi Joel Lwaga. Je, kuna ukweli wote?
hakuna ukweli.
Mbona mimi naomba niongezee katika hilo swali la baba wa mtoto. Nasema ukweli kwamba baba wa mtoto ni Casto, lakini hata wakati wa msiba kwenye msalaba kumeandikwa nani? Patrick Peter. Hivyo ni kama unaendelea mtoto haki.
Kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua, na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kudhihirishia umma kwamba, yani unataka kutuelezea kwamba ulikuwa na mahusiano na Casto Dickson kabla ya kukutana na Bwana Peter.
Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Casto nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Lita ilikuwa ukiweka tarehe, ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe, lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi, wanatoa hicho hicho.
Sawa.
Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake. Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndo wakati huo nilikuwa na yeye, ndo alikuwa wakati huo ni baba, lakini ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye sidhani hapa ambaye hayuko kwenye mahusiano, ambaye ukiwa kwenye mahusiano yako sidhani kwamba ukishakuwa na makubaliano na mpenzi wako utaenda kumwambia ndugu wa mpenzi wako. Ni kitu hakiwezekani, ambayo siri zenu ninyi wenyewe mnabaki nazo wenyewe. Na yenyewe sikupenda kuliongelea ni kwa sababu mmetaka niongee.
Na vile vile mahusiano yako na Casto Dickson kwa upande wa sasa hivi baada ya kumpumzisha Patrick na kila kitu, kwa sababu tunaona katika msiba Casto Dickson hakutokea. Kwa hiyo mahusiano yako yakoje? Labda alikuja kukuona baada ya msiba, yani iko vipi?
Kwanza Casto alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli. Huwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamee. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe, kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu, wasije hata kama mwanaume atakupa, mtakuwa na mapenzi ukawa na mimba akasema sawa nitailea sijui hivyo nini, lakini mimi niwe baba. Yaani nashauri wanawake wenzangu wasifanye kama mimi, kwa sababu mimi niliandika na nilivyokuwa naongea na Peter, Peter alikuwa kama rafiki kwangu, sababu vitu vyangu vingine nilikuwa nampigia naongea naye namwambia hivyo, na Peter alikuwa anajua hata mtoto yuko Aga Khan akiwa hapa Dar, na alikuwepo hapa Dar hizo wiki tatu zote tulizokuwepo, na hata nilivyosafiri.